Ambapo wito wa haki unaendelea kusikika kote nchini kufuatia kifo cha kusikitisha cha mwalimu mshawishi wa mitandao Albert Ojwang. Walimu pamoja na viongozi wa dini sasa wanataka watu kwa ama serikali kuwajibika na uchunguzi wa haraka kufanyika, huku walimu wakikusanyika kote nchini kwa huzuni katika barabara ya Embu pamoja na maeneo mengine kuwasilisha ama kuwasha mishumaa na kumkumbuka marehemu Ojwang.
Katika mji wa Embu, huzuni na ghadhabu viliambatana wakati walimu wa chama cha walimu wa sekondari KUPPET walipoandamana kwa amani kumkumbuka mwenzao Albert Ojwang. Chama hicho sasa kinaitaka TSC kuvunja ukimya wake na kuongoza kwa mfano katika kudai haki kwa mwanachama wao aliyeaga dunia akiwa mikononi mwa polisi.
Tunasema Lagat aondoke ili uchunguzi ufanywe kwa njia thabiti. Licha ya hayo, sisi KUPPET tutaita walimu wote tuandamane.
Karura alitoa wito wa kujiuzulu kwa naibu mkuu wa polisi Eliud Lagat anayehusishwa na agizo la kukamatwa kwa Ojwang kwa kile kilichodaiwa kuwa ni matusi dhidi ya afisa huyo kupitia mtandao wa kijamii wa X. Wakati huo huo, jijini Mombasa, viongozi wa makanisa kupitia muungano wa Mombasa Pastors Fellowship waliungana kwa maombi na kilio, wakilaani kile walichokitaja kama utamaduni hatari wa maafisa wa usalama kukiuka haki za raia kwa dhulma na jeuri.
Most grievously, we are deeply shaken by the tragic killing of a young man, Albert Ojwang, by law enforcement agents. His only offense being a bold and peaceful expression of his opinion online, a right guaranteed by our constitution and upheld by all free and just societies. His death is not just an attempt at silencing one voice, but a chilling message sent to an entire generation on striving for justice.
Mchungaji Onyango alionya kuwa kifo cha Ojwang kinapaswa kuwa kengele ya tahadhari kwa taifa na si fursa kwa wanasiasa kupenya kwa ajenda zao binafsi. Viongozi hao wa dini waliwataka Wakenya wote, waumini, walimu na vijana kusimama pamoja dhidi ya ukandamizaji, kupaza sauti kwa ujasiri na kuwalinda wale wanaojitolea kwa ukweli na haki.